Huu ni mwendelezo wa exclusive ndani ya treni hii ya umeme ambayo inatoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Na miongoni mwa watu ambao wamepanda treni sio wajumbe peke yake, lakini pia hata wasanii. Pembeni yangu hapa ninaye ndugu yangu Sheikh Abdulrazak. Mambo vipi kaka?
Salama kabisa.
Kama kawaida.
Oh yes.
Hii ni mara yako ngapi kupanda hii treni ya umeme?
Kwa bahati nzuri sana hii ni mara yangu mimi ya kwanza kupanda SGR.
Okay.
Yes.
Experience iko vipi?
Ni kama tuko nje ya nchi, kumbe tuko Tanzania. Yaani kuanzia hospitality kwa maana ya huduma zake, mazingira ya ndani, kila kitu ni nyota 5. Yaani ni standard za nje. Yaani hii tayari tuko kimataifa. Kwa hiyo experience yake ni kubwa, ni tofauti na mimi vile nilivyotegemea. Kuanzia usafi wa ndani, usafi wa washrooms kwa maana vyoo, kila kitu ni standard za kimataifa. Kwa hiyo hongera sana kwa serikali yetu. This is big. Hii ni kubwa sana. Yeah.
By the way, umesema ni mara yako ya kwanza kupanda treni hii ya umeme. Tunaelekea Dodoma kwenye mkutano mkuu wa chama. Wewe unaenda kama msanii. Umeingia kwenye usanii ni kwa sababu una kipaji au uliingia kwenye usanii kwa sababu ulikuwa influence ya mtu fulani?
Nimeingia kwenye tasnia kwa sababu nina kipaji. Japo kilianza kwa influence ya mtu fulani. Lamata aliniona, akanishawishi, akaniambia naweza, akanitia kwenye sanaa. So far so good, mpaka sasa hizi nimekuwa ni msanii miongoni mwa wasanii. So ilianza na kupenda mimi sanaa kwa sababu before Lamata nilikuwa nafanya mwenyewe some videos ambazo zinakwenda kwa mfumo huo, lakini hazikuwa kubwa kama vile ambavyo nimeanza kufanya na Lamata. Kwa hiyo nilianza mwenyewe, lakini baadaye Lamata akanishawishi zaidi nifanye kwa kubwa, ndo nikawa msanii kwenye tamthilia yake ya Jua Kali. So far mpaka sasa hizi mimi ni msanii.
By the way, mapokezi ni makubwa sana na umekuwa miongoni mwa wasanii wa waigizaji wa filamu ambao mmekuwa mkifanya vizuri kwenye upande wa kiume. Hii inakupa picha ipi? Kwa maana kwamba umeingia ndani ya muda mfupi lakini mapokezi yake yamekuwa makubwa mno. Kwamba ulichelewa.
Binafsi sikutegemea, na mapokezi yalivyo, nahisi kabisa huu ni wakati sahihi. Timing, hakuna kuchelewa, kuna kuwahi, ni muda sahihi tu. Ukifika muda wako, inawezekana ningeanza huko nyuma isingekuwa kubwa kama sasa. You understand? Kwa hiyo it's just timing, ni muda tu. Yeah.
Na vipi kuhusiana sasa na kumekuwa na story nyingi sana kwamba Sheikh Abdulrazak hapo alipofika ni kutokana na mtu ambaye alikuwa naye hapo nyuma, yeye ndio amemchochea kuwa na watu kumfuatilia, kuwa na influence kwenye jamii. Hili unakubaliana kwa asilimia ngapi?
Kila mtu duniani unayekutana naye anakuachia kitu, either atakuvunja ama atakutengeneza. Kwa hiyo inawezekana huko nyuma hao niliowahi kuwa nao huko nyuma katika namna yote ile, marafiki, ndugu, jamaa wake, in any way, inawezekana wao ni sababu ya mimi kufika hapa, ama inawezekana wao ni sababu ya mimi kuchelewa pia kufika hapa. Kwa hiyo yote hayo inawezekana. Sikatai, hayo maneno yana ukweli kwa 100%, sababu kila mtu kwenye maisha yetu anaacha alama. Mfano, mimi na wewe leo ndo mara ya kwanza kufanya interview, lakini kukutana kwetu sisi umeshaacha alama. Kuna interview itakwenda itaonekana na watu, ni alama tayari. So yes, possible. Yeah.
Na kwenye upande wa aliyekuwa mke wako Diva, ni alama gani hasa ambayo amekuachia ambayo mpaka leo licha kuwa mlishatengana, kila mtu anaendelea maisha yake, lakini amekuachia alama ambayo utaendelea kumkumbuka mpaka, sio kwa maana kwamba hamna alama yote aliyoacha?
Swali lako ni very tricky. Anyways, kama nilivyosema mwanzo, kila unakutana naye anakuachia alama. You understand? Miongoni mwa alama ambazo uliyemtaja ameniachia ni kwamba aliwahi kuwa mke wangu. Sawa? Siwezi kuipuuza hiyo, siwezi kuitukana hiyo, siwezi kuidharau hiyo. Nimeishi naye kwenye ndoa miaka 3 4. Ni alama kubwa sana. Sio kila mtu angewahi kuwa mke wangu, ila yeye pia ni mmoja katika wanawake ambao wamekuwa wake zangu, na si kila mmoja angekuwa mume wake. Mimi pia nimekuwa alama katika waume zake ambao watawahi kuwa nao kama mume. Mimi ni mume wake wa kwanza kwenye maisha yake. Kwa hiyo tumeachana alama. Yeye ni mke wangu. Amenibebea mimba kadhaa, japo zilitoka. Kama zingetoka ina maana ningekuwa nimezaa naye watoto kadhaa. Kwa hiyo alama ni hiyo. Ameniachia alama kwamba ni katika historia yangu sitoacha kumtaja kama mke wangu. Alama nzuri yake mengi tumefanya. She was a friend, alikuwa rafiki. You understand? Yeah, so yeah.
Umewahi kukaa pengine ukamisi siku moja kwamba dai mimi natamani pengine ijirudie tena kwamba tumalize haya maisha mengine endelee?
Kutamani kurudiana naye ni uongo, sio kweli.
Lakini kuna muda unakaa unakumbuka tu moments fulani kwamba kuna siku moja hapa tulishakaa naye tukafanya hivi tukafanya vile. Binadamu, hamna ugomvi, hamna chuki hapa. So yeah, kuna nyakati inatokea tunakumbuka, namkumbuka kwenye baadhi ya vitu, lakini maisha inabidi lazima yaendelee.
Na mahusiano yenu yako vipi kwa hivi sasa, kwa maana ya kwamba tayari mlishavunja ndoa yenu, pengine mna ushikaji?
No, sijaongea naye muda mrefu sana, almost mwaka sasa tunakwenda, sijui hatuna mawasiliano. Yeah.
Lakini wewe sasa kama Sheikh ambaye ni mtu ambaye umekuwa ukizungumzia sana masuala ya dini, mambo ya imani, unahisi ni sahihi pale unapokuwa umeachana na mwenza wako mwe maadui?
Kikweli sio sahihi, na ndio maana binafsi nimesema kwamba hakuna uadui, hakuna ugomvi hapa. Kuachana sio sehemu ya kutengeneza uadui, ni kuna vitu tu mlishindwa kuelewana, inabidi kila mtu aendelee na maisha yake. Na ndio maana binafsi ulivyonihoji sijamkataa wala sijajifanya kama sijui ama vipi. Na binafsi pia nimesema alama alioniachia kwenye maisha yangu, maana yangu ni kwamba hakuna haja ya uadui ama sitaki kuacha alama ya uadui kati yetu. Ni ndoa ilishindikana, lakini ukitoa ndoa kuna urafiki, kuna dini, kuna kazi. Sisi wote tayari tupo kwenye entertainment moja, tupo kwenye dunia moja. Yeye ni mtangazaji, mimi ni msanii. Kuna siku nitamhitaji, kuna siku atanihitaji. Haya maisha hayatakiwi kuwa na uadui ndani yake. Kwa hiyo tukizungumza kiimani, haipendezwi kuacha uadui baada ya ndoa kuachana, lakini pia hata kibinadamu pia uadui sio sehemu ya hulka ya Kitanzania. Hata Mama Samia anasema hivyo, hatutakiwi kuchukiana, na ndio maana hapa leo tuko wasanii kibao, watu kibao, watu wa singeli, watu wa comedy, watu wa maigizo, watu wa muziki, sisi wasanii wa tamthilia tuko hapa. So hakuna sababu ya kuachana uadui baada ya kuachana. Yes.
Ikitokea nafasi amekualika kwenye interview kwenye kipindi chake cha Malavidavi, uko tayari kwenda kufanya interview kuzungumzia mahusiano kwa sasa?
Najua hilo haliwezi kutokea, siwezi kualikwa, lakini pia ikitokea tutakwenda kufanya. Yes.
Ikitokea utaenda kufanya.
Mwanzo nilijuana naye kwenye interview. Alinialika kwenye interview, tukakutana tukafanya interview. So ikitokea tumealikwa kwenye interview, tutakwenda tutafanya interview. Yeah.
By the way, sasa tumalize na hili. Kabla ya kuwa mwigizaji ulikuwa Sheikh Abdulrazak, maana kwamba ulikuwa unaendelea na huduma zako za utoaji wa matibabu na kusaidia watu na vitu kama hivyo. Lakini this time around ni kama vile uigizaji umeupa kipaumbele kuliko kazi ambayo ulikuwa unaifanya. Pengine huko umeshift au unafanya vyote kwa wakati mmoja.
No. Huduma zinaendelea ofisini Magomeni pale pale. Tena saa hizi zinazofanya kwa kubwa sana, watu ni wengi mno. Isipokuwa tu nimetengeneza watu chini yangu ambao wananisaidia majukumu. Kuna manaibu wangu chini ambao mimi nikiwa sipo wanafanya huduma. Lakini mimi mwenyewe binafsi Alhamis na Jumamosi na Jumapili niko ofisini kufanya jambo. Mimi nilianza kuwa nafanya hizo huduma before sanaa. Siwezi kuacha. Usiache mbachao kwa msala upitao, au sio? Mimi nafanya bado ni mhudumu, bado ni mganga, bado ni sheikh, kazi inaendelea mzee.
Bado ni mganga na bado ni shehe, kazi inaendelea. By the way, baada ya kuachana na aliyekuwa mke wako, maana kwamba Diva, uliingia kwenye mahusiano mapya na uliexpose sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini this time around ni kama vile umestep, yani umerudi nyuma. Kipi kimekufanya wewe urudi nyuma na usilie ukawa kama zamani?
Umeangalia post yangu jana?
Post yako ya jana by the way sijapata nafasi ya kuipitia, labda nikumbushe.
Pia utaona kuna mchuma umekaa pale. Nimpost. Hey, angalia. Simu yangu iko pale lakini ningekuonyesha. Angalia post ambayo nipost jana. Binti moja amekaa pale. Sio mara kwa mara lakini baada ya miezi miwili mitatu lazima nitamweka, nitampost nini, event maalum. So yeah, lazima nimweke wazi. Mtoto mzuri leo, lazima nimweke wazi.
Mbona sasa leo uko naye?
Ametuletea mtoto mpya kwenye maisha yetu. Kwa hiyo analea.
Umejifungua?
Mimi sasa hivi ni baba.
Exclusive.
Yeah. Dah, dada yake la. Wewe una bahati sana. Yes.
Kumbe bidada ameshajifungua tayari.
Yeah, mwanangu anaitwa Arva, yupo nyumbani pale, alhamdulillah.
Na anakuwa mwanao wangapi?
Mwanangu wa nne.
Wanne. Anaitwa nani mtoto?
Arva.
Na toka ajifungua na muda gani?
Almost wiki mbili sasa.
Tutakuja kumsalimia shemeji.
Karibuni sana. Asante sana.
Neno la mwisho sasa kwa Watanzania ambao wamekuwa wakifuatilia na kusupport siku na mchana.
Bana, mimi ni mama, ni kijana wa Mama Samia. Tupo kwa ajili ya Mama Samia. Mama Samia ametengeneza uhuru kwenye nchi yetu kiasi ambacho hata sisi wasanii sasa chipukizi tunafanya kazi kwa utulivu, kwa amani. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wenzangu ambao tuko chini ya mama yetu kipenzi Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tusapotiane kwenye kazi zetu ambazo zinatupa ugali wetu. Mimi nipo kwenye tasnia ya filamu, mkihisi nafanya vizuri, tusupport kazi, tuangalie jua kali ili sisi wasanii tupate riziki kwa halali, maisha mengine yaendelee, na sisi pia tuwape nyinyi burudani, entertainment, au sio? Oh yes.
Shukrani sana.
Asante sana.